Milky Way Galaxy hayuko peke yake. Huyo Milky Way Galaxy ambaye ana majua milioni 100 yanamzunguka na sayari zake zikifanya kazi. Katikati ya hiyo Milky Way Galaxy kuna mama wa majua ya Milky Way Galaxy ambayo jua huyu na hao wenzake milioni 100 wanamzunguka huyo jua mkubwa aliye katikati, ambaye ukubwa wake ni sawasawa na muungano wa majua yote milioni 100 yakikaa pamoja, unayazidisha mara 100, ndio ukubwa wa jua la katikati la galaxy ya Milky Way. Na unatakiwa ujue jua wetu ni mdogo sana katika hao milioni 100, lakini jua wetu huyu kama unautaka ukubwa wake vizuri, basi gawanya, zidisha dunia tulionayo, ukubwa wa dunia hii uizidishe mara 100, ndo sawasawa na ukubwa wa lile jua. Alafu yule jua naye ana ndugu zake wanamzidi mara 1000. Alafu hilo jua la katikati linazidishwa yoyote, yanakusanywa pamoja. Alafu yakikusanywa pamoja, ilo jua moja la vipande hivi litakuwa sawasawa, linazidishwa mara 100, ndio unapata mara 1000, ndio unapata ukubwa wa jua la katikati la Milky Way Galaxy. Wakati Milky Way Galaxy kaka hapo ana majua yake milioni 100 anamzunguka, pembeni naye ana ndugu zake wamezaliwa, miongoni mwao M33 Galaxy ambaye anamzidi huyu Milky Way Galaxy kwa mara 100 kwa ukubwa. Sijui mnanielewa? Na kwenda mbali na kupoteza, lakini haya maneno wako watu watayasikia, wana digirii nyingi, wanajifanya wamesoma. Lakini kuna galaxy nyingine, ukitoa M33 kuna M66 Galaxy. Umbali wa kutoka M33 Galaxy mpaka kufika katika galaxy ya Milky Way, umbali wake huwa hauhesabiwi kwa njia ya futi kamba wala kilomita za gari wala ukimbiaji wa ndege, wala hautengenezi kwa kutumia lada inayopita angani. Tunatumia kipimo kinaitwa light way year. Light, and tunaita light year, mwanga wa jua. Yani unakimbia kutokana na mwanga kwa mbali ya mbio za mwanga wa jua, lakini wamekisia kidogo kwa mfano wa mwanga tulionao hapa duniani. Mfano jua kwa hesabu ya makadirio haina uhakika, sijui mnanielewa vizuri. Kwa hesabu ya makadirio haina uhakika, kutoka hapa mpaka kwenye jua inakadiriwa, sio sawasawa hiyo, inakadiriwa maili 93 milioni from the bottom of the earth to the sun, 93, 93 miles, millions miles. Lakini ikitokea pale jua lilipo likazimika kama vile tochi, unajua unaweza kushika tochi umemulika, unaangalia mbele au unamulika kwenye ukuta, from nowhere ikatokea imezimika. Sajalia jua lingekuwa tochi afu likazimika kwa muda pap, ikitokea litawashwa ule mwanga kutoka pale kuja hapa duniani litachukua masaa 9 na dakika 8. Lakini hiyo spidi yake sio ya ajabu, itatembea maili 11,333 na pointi 72 per second. Ni spidi kali sana ambayo wala huwezi kuifananisha. 11,333.2.72 per second. Yani sekunde moja itakuwa ishatembea maili 11,333.72 kwa muda ule wa mshale wa sekunde unapofanya ta, ilo jua lishakimbia umbali huo. Na kwa spidi hiyo tutalisubiri kwa masaa 8 na dakika 9. Masaa mangapi? 8 na dakika 9 ndio jua linarudi tena. Likizunguka, maanake likizimika saa 1 asubuhi litawaka saa 8 na dakika 9 mchana. Kwa hoja hiyo tu hakuna kiumbe hai, wote tutakuwa tumekufilia mbalini, kwa sababu kuna vitu tutavikosa automatically katika kipindi cha masaa 8. Na inapotokea jua halipo, tutasuffocate wote na hakuna kibinadamu atasurvive. Kila binadamu atasuffocate, kila kiumbe hai kitasuffocate.
Yani tutavuta hewa ya sumu, mapafu yatakuwa ya kijani ama bluu, tutapasuka, tutavimba mili kama puto, tutapasuka na kufa muda wasiozidi masaa mawili. Viumbe vyote tutakuwa tushapoteza uhai, kwa sababu jua ndio linasababisha uhai uendelee kuwepo duniani. Ndio maana Mungu anasema katika Suratu Nabai, waja'alna nahara maasha. No sun no life. Kama hakuna jua hakuna maisha, mnasuffocate wote. Japokuwa wafasiri wa baadhi ya mfasirina wa Qur'ani iliposemwa waja'alna nahara maasha, kwamba Mungu ameujalia mchana kuwa ndo maisha, wakasema Mungu ameufanya mchana ndio muda wa kutafuta maisha. Ni tafsiri nzuri, inakubalika, lakini ina mapungufu kwa sababu Qur'ani imekwenda mbali zaidi. Ikiwa mchana ndo muda wa kutafuta maisha, na wale walinzi wanaolinda usiku tu vipi? Ina maana Qur'ani haiwatambui. Kuna watu maisha yao wote ni ngelewe, usiku tu yeye. Fika saa 12 ya kwenda lindoni hadi saa 12 asubuhi, tanguka wabarehe mpaka anakufa, riziki zake anapata hivyo. Wajaalna nahara maasha, katika tafsiri ya kwamba Mungu ameufanya mchana kuwa maisha, ni tafsiri nzuri ya mashekhe, lakini ina mapungufu. Scientific tafsiri ya kitafiti, wajaalna nahara maasha, Mungu ameujalia mchana kuwa ndiyo sababu ya maisha. No sun no life. Hakuna jua hakuna maisha. Na hii inathibitika kwamba wajaalna nahara maasha, Mungu ameufanya mchana kuwa maisha. Ukitafsiri ni muda wa kutafuta, umebugi, kwa sababu wanaoishi sio binadamu peke yao. Kila kiumbe kinaishi. Majini wanaishi, malaika wanaishi, wadudu wanaishi, samaki wanaishi, ndege wanaishi, viumbe tunavyovijua na kuviona vinaishi, mawe yanaishi, miti inaishi. Ikiwa mchana ndio muda wa kutafuta maisha, miti inakwenda kulima wapi ili ipate maisha yake? Tafsiri nzuri lakini ina mapungufu. Tafsiri ya kisayansi, tafsiri ya kitafiti, Mungu ameufanya mchana kuwa ni sehemu ya maisha, yani ndiyo sababu ya maisha. Na ni mada pana hapo peke yake, mada pana. Nitagusa kidogo tuende sawa, nisije nikakuacha unaning'inia. Wajaalna nahara maasha, Mungu ameujalia mchana kuwa maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu no sun no life. Jua kazi yake kubwa linalotengenezwa na iridium, hydrogen na elementi nyingi za gesi ambazo zimeungana pamoja, automatically wenyewe ule una tabia moja. Jua linazalisha fuel, yani umeme, alafu unatupwa nje, ndio unafanya gravitation force, lakini pia unasaidia kwenda kutengeneza sunlight, mwanga wa jua. Jua linapotupa miale nje linatengeneza sunlight, mwanga wa jua. Mwanga wa jua unashuka duniani. Ukishuka duniani, mwanga wa jua unafanya kazi kwa viumbe vyake kusaidia maisha. Mfano, mwanga wa jua ukishatupwa duniani, ukishafika katika miti, miti inahitaji kuishi, lakini ili iishi na ijitengenezee chakula lazima ipate mwanga wa jua. Kwa sababu miti ikipandwa chini ya ardhi inakunywa maji kwa kutumia mizizi. Yale maji yanayotumia mizizi yana supply, yanakwenda katika shina. Shina lina supply katika matawi, matawi yana supply katika majani. Maji yanapoingia katika majani, maji yanapoingia katika majani ya mti uliosimama chini ya ardhi ambao uko hai, sunlight inagonga ndani ya yale majani na gome linalozunguka ule mti, kwa maana ya matawi na shina. Kitendo hichi cha kukutana maji ndani ya majani na sunlight juu ya gome la mti na juu ya majani inatengeneza kitu kinaitwa photosynthesis theory, ambayo hii ikitengenezeka inazalisha kitu kinaitwa carbohydrates. Hicho ndo chakula cha mmea, kama mimi na wewe tunavyohitaji sima na karanga au na sukuma wiki au mtere na maharage au na kima. Sijui mnanielewa? Yaani mmea nao unahitaji chakula kama mie na wewe, lakini likipatikana lazima vitu viwili vikutane, maji na sunlight. Na ndiyo maana mti wowote ukiupanda hata kwenye ndoo ukamea vizuri, ukaenda kuufungia chumbani kwenye kiza, hata ukiumwagia maji kila siku, baada ya siku 7 unaanza kupooza, unakufa, kwa sababu umekosa mwanga wa jua, japo unapata maji. Mti wowote uwe na maisha mazuri na unapendeza, uende ukaupande mahala hakuna maji, Hata kama jua litatoka mchana kutwa na usiku kucha, baada ya siku 7 unapooza, unakufa, kwa sababu umepata jua lakini umekosa nini? Maji. Ukiwa ndani umepata maji lakini umekosa nini? Jua. Vitu viwili hivi vinashirikiana kuufanya mmea upate uhai wake. Sasa mmea unapozalisha carbohydrates ikawa chakula cha mmea, oksijeni pia inazalishwa. Oksijeni inapumua nje ya mmea. Miti yote katika majani na zile mizunguko ya magome yake kuna vinyoleo vidogo vidogo vinaitwa stomata. Kazi yake vinyoleo hivyo ni kupumua hewa ya oksijeni, kama ambavyo mimi naofa kwa pua zako unapumua, ndivyo Mungu alivyoumba. Vile vinyoleo kazi yake vinavuta ndani carbon dioxide, vinatoa nje oxygen. Ili mimi na wewe tuishi tunahitaji oxygen. Mimi na wewe tuishi tunahitaji oxygen, ndio tunaweza kulispread na maisha yanaendelea. Ndio maana Mungu akatuumbia moyo. Ndio maana Mungu akatuumbia nini? Moyo. Moyo kwenye mwili wa mwanadamu ndio injini, na ubongo ndio gearbox, kazi yake kumcontrol mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba moyo kwa sababu ndio chombo kinachosafirisha damu, ile ambayo ishasafishwa na ile ambayo haijasafishwa. Na ndio maana kwenye pua zako na mdomo kwa mbele kidogo kwenye koo njia zikaungana, moja imetoka puani, moja imetoka mdomoni, zikaungana zote zikaenda ndani. Chini kidogo katika koo lako ukielekea katika shingo, katika hii esophagus kuna mahala kuna tundu nyingine pacha inakwenda ndani ya mapafu inaitwa epiglottis. Tundu ya esophagus kazi yake kupeleka chakula, maji na hewa katika stomach, mfuko wa chakula. Lakini tundu ya epiglottis kazi yake kubwa kupeleka hewa katika mapafu. Kwa nini? Kwa sababu mapafu yana kazi ya kusafisha damu. Na hii Mungu kaifanya maalum. Bila ya hivyo ingebidi duniani watu tuishi kama unavyoona vinaishi magari. Lazima Mungu angelazimika kujenga blood station, na lazima kila mtu angekuwa na blood tank. Swali la kujiuliza, blood station si shida, mawakala wa Mungu wangeweza kuwa hata malaika wakapewa hiyo kazi ya kusupply damu. Blood tank ndio ingekuwa kazi. Kwa umbo la kibinadamu lilivyo, mtungi wa kuwekea damu ungekaa wapi? Akili zangu mimi za kibinadamu naona kama yangekuwa afadhali maeneo ya makalio, au ingebidi atuumbe nundu kubwa kama nundu la ngamia huko mgongoni, au nundu kama vile nundu la ng'ombe. Sasa kama ingekuwa makalio ndo ingekuwa mtihani, maana wengine tumepigwa pasi hata nusu lita haikai kwenye makalio. Kilomita 9 pia usingetembea. Wangefaidika sana wenye makalio makubwa, wanajaza damu nyingi, wanatembea kwa amani. Mie na wewe kila mahala unataka kujaza, mara unaona inataka kukata, umekaa pembeni, naambia Sheikh Muhammad, naona kama damu inapungua kizunguzungu, hebu chukua kidumu kanchukulia. Akija unavua suruali mbele za watu, wanakuona makalio, unajaza damu. Mungu kaliondoa hilo. Blood station, vituo vya damu vingelazimika kuwekwa huko mtaani. Inna lillahi, ingekuwaje? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliondoa hilo, lakini kubwa zaidi na baya ambalo lingetokea, damu ingeuzwa kwa bei ghali sana kuliko maji na petroli. Riziki zenyewe za kugonga gonga, nadhani tu vitu vikavu vikavu tu, hatuna chochote. Ingekuwa damu inauzwa kwa siku, pasenti ngapi ungeweka? Ya damu ya mkeo, bajeti vyote utafute wewe, kabla ya hela kula hapo, hela iftari na chai bado. Hiyo ingekuwa hela ya damu tu. Mapene hayo tungeyatoa wapi? Mungu kaiondoa hiyo, anaisafisha damu ndani kwa ndani. Ndio maana kuna mrija unaitwa epiglottis, unapuliza hewa ya oxygen faa, ukiingiza ndani kwa pua au mdomo, inakwenda kwenye esophagus, epiglottis inaachia uwazi, inaingia hewa, esophagus, epiglottis inaziba damu, hewa inakwenda kwenye mapafu. Ikifika kwenye mapafu inakuta vitu vinaitwa red blood cells, chembe nyekundu za damu.
Ile hewa ya oxygen inaingia katika zile chembe nyekundu za damu. Zile chembe nyekundu za damu zinapakua carbon, zinapakia oxygen. Inabadilika damu kutoka kuwa deoxygenated blood inakuwa oxygenated blood. Inapakua hewa chafu, inapakia hewa safi. Inatoka kuwa hewa iliyokwisha kutumika inakuwa hewa inayohitajika kutumika. Kisha inasafiri kutoka katika pulmonary artery from the lungs, kutoka kwenye mapafu to the heart, inapelekwa kwenye moyo, kisha inasafirishwa na mshipa mkubwa wa damu unaitwa aorta. Mungu kaueleza katika sura ya 46, sura ya 69 aya ya 46. Anasema lau Muhammad angeongeza neno ndani ya Qur'ani, angemshika mshipa wake mkubwa wa damu akaukata akamtoa roho. Mshipa huu unaitwa aorta ama ateli mkuu, ambao unabeba oxygenated blood, damu yenye oxygen ndani, from the heart, kutoka kwenye moyo to the body tissues, inazungushwa katika mwili wote, alafu inasambazwa nutrition, vyakula, maji pamoja na vitu vingine vinakuwa supplied katika mwili, na mwili unapata nguvu. Ndio unadunda kwenda kuiba, ndio unadunda kwenda kuzini, ndio unadunda kwenda kudanganya, ndio unadunda kwenda kufanya maajabu, na wengine wanadunda kwenda kufanya ibada. Mungu atuandikie miongoni mwa ibada tukiitumia uhai wetu. Kwa hiyo wakati unaendunda unaenda kuzini, ujue unadunda na kazi na haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kadari yake ya kiuwezo imewekwa ndani ya mwili wako. Lau tungejua ukubwa wa Mwenyezi Mungu na tunachofanyiwa, mtu asingeenda kujificha chobingo zinaa. Vijana wengi wazinifu hawataki kuoa. Vijana wengi wazinifu hawataki kuoa. Na sasa hivi promotion ya vyombo vya habari juu ya zinaa limekuwa jambo kubwa kiasi ambacho kila mmoja asiyezini anaonekana mshamba. Yaani ukiwa mtaani kijana alafu huna demu unaonekana fala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani watu wanafanya kuulizana, yule jamaa fala kweli, hana hata demu hapa mtaani. Wewe una wazimu? Wewe alokuambia kuwa na demu ujanja nani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisafisha damu kwa mtindo huo. Ndiyo maana akatuwekea oxygen, kazi yake kusafisha damu ili mwili uweze kupata usafi wa damu, na ndiyo mtu anapata hali nzuri ya hewa, anaweza kupumua vizuri, anaweza kuishi vizuri. Na in case damu inapungukiwa oxygen, inakuwa na carbon dioxide nyingi, damu inakuwa nzito, inapata tatizo tunaita poor blood circulation. Ukipata poor blood circulation, athari ya kwanza kabisa, dalili yake kwako, utapata tatizo la ganzi katika mwili. Tatizo hili likijaa sana kichwani, utakuwa na shida ya kizunguzungu. Watu wengi wagonjwa wa ganzi kwa sababu poor blood circulation is poor. Msukumo wa damu uko poor kweli, unaenda taratibu. Na tatizo la msukumo wa damu kwenye mwili linawapata wazee wengi. Wazee wengi sana wana shida hiyo ya ganzi katika mwili. Ziko sababu. Wazee wengi wana tatizo hilo kwa sababu kadiri umri unavyokuwa unakuwa na kitu tunaita low immunity. Kinga inashuka. Kinga ikishuka, bodi inachoka. Bodi ikichoka, mishipa inasinyaa. Mishipa ikisinyaa, kipenyo cha upitishwaji wa damu kwenye mishipa kinapungua, manake inaziba. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa na tatizo la upungufu wa hewa ya oxygen, ndio anapata poor blood circulation. Ndio maana wazee wengi mna shida ya ganzi katika mwili. Viko vyakula vimefundishwa, hata ukiwa mtu mzima ukila. Ziko dawa zimefundishwa, hata ukiwa mtu mzima ukinywa, itakusaidia kuimarisha misuli na mishipa yako ya damu, na hivyo kukufanya damu itembee vizuri, unaendelea kuwa strong katika afya. Lakini moja ya tiba yake ni hii saumu iliyoletwa. Wazee msikimbie kufunga, katafuta sababu tena, sasa mimi mzee nitalipa kibaba. Unajiumiza. Kama unaweza kufunga, funga. Kwa sababu mafuta yanapoganda katika kuta za mishipa ya damu na tishu za mwili, inapelekea kusinyaa kwa mishipa yako na hivyo kufanya low blood circulation, yani hiyo poor blood circulation. Athari yake kubwa kwako ni kusababishia kukosa Hewa nzuri katika mwili, ganzi na take place, mzee unachoka mapema na una create magonjwa. Wazee fungeni. Funga ni saumu, ni saumu ni tiba. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Ndugu zangu, nimejenga maswali mawili katika hoja yetu ya msingi. Usije ukasahau mada ilikotokea. Swali la kwanza, mbingu ni nini ikiwa ardhi ni kipande cha mwamba kinachoelea angani? Sijui ninaeleweka? Swali la pili, maji yaliyobeba arshi yalikuwa juu ya nini wakati Mungu hajaumba mbingu wala ardhi? Swali lingine tutaendelea katika mihadhara ijayo, tuseme inshallah. Saa 8:20 sasa kwa mujibu wa saa ile pale, na nina darasa saa 10. Msikiti gani Maalim Mahmudi? Wapi? Baruchi. Na darasa Baruchi baada ya salati la asri. Huko nako tunaenda kuzungumza mada nyingine huko. Kama una nafasi twende tukazungumze maneno ya Mungu, ila nipe nafasi niseme sana nikachoka sana. Si tumeelewana sawa sawa? Kwa kipindi hiki cha lisali moja na kidogo nilichozungumza, natumai tumepata faida kubwa na tumejifunza. Lakini mwisho wa siku niwaambieni tu, panapo majaliwa, semeni inshallah, kuanzia mwezi wa mfungo mosi nitafungua kituo, Mungu akipenda, katika mji wa Mombasa, kituo cha tiba. Dr. Sule ni mtaji wa Waislamu katika maisha yao, katika kuutetea Uislamu na kutetea afya zenu. Nimetia nia nifungue kituo cha kliniki katika mji wa Mombasa, na kliniki yangu hii itakuwa na vitengo viwili. Kwanza itakuwa na kitengo cha dua. Hicho kitakuwa ni kitengo maalum kwa magonjwa yasiyoonekana katika mfumo wa kompyuta na vipimo. Yako magonjwa mengine hayaonekani kwenye kompyuta mabwana, huwezi kuyaona kwenye microscope wala huwezi kuyaona katika reagents, huwezi kuyaona. Yani hayaonekani kwenye blood slide, huwezi kuona kwenye stuli, huwezi kuona kwenye urine, huwezi kuona mahali popote. Maono yake yanaonekana kwa taaluma ya kitaalamu tu, kwa mtu aliyemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wana maradhi yasiyokuwa ya kibiolojia. Kwa karne tulionayo, kwa maisha tunayoishi Waislamu, kila kukicha tumetengeneza vita na ugomvi mkubwa na mashaitani na majini ambao wamegeuka kuwa mashaitani na maadui wakubwa wa maisha ya mwanadamu. Sasa hivi tuna magomvi makubwa baina ya binadamu na majini, lakini binadamu ndio tumesababisha ugomvi huu kwa sababu ya kukua kwa teknolojia. Msione Marekani na Mkorea Kaskazini wanavyoshindana kupigiana mabomu makubwa ya masafa marefu, mkaona wanatunishana misuli tu. Bomu moja likitoka Korea likapigwa baharini kwa masafa ya kwenda Marekani, huko juu linakopita linaua mamilioni ya majini. Sijui mnanielewa? Uko baharini likienda kupiga huko chini linaua mamilioni ya majini. Majini wanajiuliza, hivi huyu anayetuua hatuna sababu nani? Wanatoka wanakuja huko sasa kutafuta anayeanzisha bifu nani? Wewe unachekelea tu Mkorea anavyokungutana na Marekani. No, chekelea ujinga huo. Kuna mahali tunapata maradhi makubwa na madhara makubwa kwa sababu ya matukio hayo. Kwa sababu majini makazi yao makubwa matano. Makazi ya kwanza ni angani, makazi ya pili kwenye misitu mikubwa, makazi matatu ya pili kwenye milima, ya matatu kwenye angani, kwenye milima, kwenye misitu makubwa, chini ya ardhi. Haya ndiyo makazi makubwa wanaoishi majini. Ndiyo maana leo ukiona mahala panajengwa barabara Kenya hapa, nimeona mi Kenya hapa, clip imetembea sana kutoka Kenya hapa. Wazee walijenga si vitu gani, mti ukakatwa ukagoma, unakwenda mpaka chini, unasukumwa mpaka na trekta, mti umegoma. Mashehe wa Kiislamu ndo akaenda kuomba dua, nadhani mti ndo ukakubali. Kenya hii clip imetembea sana Afrika Mashariki hii. Maana yake kuna miti mingine mikubwa wanaishi majini. Unapokata mti majini wanachukia, wanaurudisha vile vile. Pumbavu mkubwa, unakataje nyumba bila kututafutia mara pengine pa kuishi? Na hii sio kwa majini tu, hata binadamu. Leo hii Rais Kenyatta akiamua kutengeneza barabara akaupuliza msikiti huu, Kama hakuna fidia tutaandamana. Uongo kweli? Lazima tutafutiwe mahala pengine pa kwenda na fidia itolewe. Wewe unakwenda kuvunja nyumba za majini hata hujawaandalia mahala pengine pa kukaa. Lazima vita viwepo. Sasa mashetani wakishakuwa majini hao wakishatoka kule wanakuja katika maisha yetu katika hali ya hasira. Na mashetani wakija kwetu wanajifunza yale maisha ya mtaani. Ndio maana kuna majini vibaka wapo. Dhahabu za wanawake wengi zinapotea. Hujawahi kusikia wewe mwanamke amepotea dhahabu yake haijulikani iko wapi? Wanaiba majini. Kuna majini kazi yao vibaka tu. Kuna majini kazi yao kula ndumu tu, wanavuta bangi hatari. Kuna majini mateja tu. Mimi nyumbani kwetu kule ofisini kwetu tuna kitengo cha dua. Wallahi lazim nakupeni kitu cha kweli, tuna kitengo cha dua. Kuna wakati anakuja mgonjwa anapandisha shetani, afu ile shetani wa kijini anakuwa teja. Wallahi billahi tallahi, teja. Jini kapanda. Yaani mtu kapandisha jini kichwani, ushamsomea. Unajua majini, nataka nikupeni kitu kingine kabla sijaenda kwenye hiyo pointi. Kuna watu wengi wanahisi majini wanatolewa kwa ruqya tu, sio sahihi. Yaani kama una dhana hiyo, we bado una elimu ndogo kweli juu ya tiba. Ruqya ni sehemu ya tiba ya mashetani, na sio wote. Kuna mashetani maumbile yao na ukafiri wao, ukisoma Qur'ani haiwaathiri chochote. Aniambie wewe, ukisoma aya za Qur'ani Mkristo na Myahudi zinamuumiza? Zinamuumiza? Zinamtia majonzi? Si anaona kama unaimba nyimbo tu, sasa wanaimba Qur'ani yao. Tena wasomi wanaimba Qur'ani yao. Na mashaitani wako hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mgonjwa anakuja unampiga kiraa cha majini kile, aya za kuunguza, yeye ndo kwanza anacheka. Tena unaweza ukakuta wakati unasoma kiraa zile aya za kuunguza majini, yule jini akawa demu mzinifu, na katika mademu wazinifu, majini wazinifu, kesha mkamata mwanamume au mwanamke. Wewe ukiendelea kusoma, yeye anakaa kimisi. Anakaa kimisi. Wachezea mashetani wewe wa kijini, hawana akili hata kidogo. Hiyo Qur'ani yako haimsumbui chochote, kwa sababu kesha kuwa baradhuri zaidi ya ibilisi mwenyewe. Sasa kuna siku mimi nilikaa, mimi na timu kubwa sana ya watu wanafanya visomo, timu kubwa sana kama watu 10 na hivi, vitengo kabisa. Wakati inafanywa kisomo, kuna mtu akapandisha jini. Alivyopandisha jini alikuwa na nguvu, wanamume watano walishindwa kumshika, wakafunga mlango. Wagonjwa walio na afadhali na wale watibabu wakamvamia mtu mmoja, ndo akamkamata. Maana sometimes unakutana na jini anacheza karate hatari, ukisogea huna jino. Wallahi billahi tallahi, angalieni YouTube mikanda yangu na kesi ya Robin Lupindo aliyekuwa mchungaji, mtakubali. Unakutana na jini anapiga karate hatari, anaweza kukupiga jebu moja ukakimbia, pigwa moja ya tumbo wewe mwenyewe ukakaa chini huko unajiinamia. Asa jini yule akapigwa kamba za miguu na mikono, nikaitwa. Nikatoka ofisini kwangu nikaenda. Mimi moja ya tiba yangu ya jini, akiweza kupanda kwanza huwa nataka nimlinganie. Na hakuna tiba nzuri ya kumtoa jini kama kumlingania. Jini ni mwepesi sana kumwogopa Mungu kuliko nafsi ya binadamu, ikiwa utakwenda naye kwa utaratibu. Ukifanya kiburi mnagombana kweli, kwa sababu naye jeuri. Mimi nikaenda nikamwambia, mbona mmemfunga? Yaani kama sijui kilichofanyika. Ah, unajua mkorofi sema mfungeni, huyu ni kiumbe wa Mungu. Mkimfunga anaumia. Mtoeni, mimi nataka nizungumze naye. Alikuwa anapiga kelele, alivyoniangalia akanitolea macho afu akapunguza ile kasi. Anayumba namna ikakasirika. Wakamfungua, nikamwambia unafunguliwa, lakini nataka tuzungumze. Mimi sitaki ugomvi na wewe, nataka tuzungumze. Akafunguliwa, nikamwambia hebu toa salamu. Akanyamaza. Toa salamu. Nikamwambia salamu ni kauli ya Mungu, toa salamu. Akanyamaza. Baadaye akasema oya she. Unaona alichokifanya? Akaniambia oya she, mimi sio Muislamu. Wallahi jini huyo. Namuuliza sasa, wewe sio Muislamu sawa, huyu umemfanyia nini?
Anasema huyu jamaa unajua alipita maskani, si tunakula ndumu akakojoa. Yaani alipita maskani kwao anakula ndumu, yeye akaenda akakojoa. Angatahadharini vijana kukojoa kojoa ovyo. Ukifika mahala tu unauchomoa mduda unakusanya prrrr, kaa unamwagia bustani maji, madhara. Nikamwambia sasa huyu kakosa, pumbavu sana huyu, na nitamtia fimbo akitoka hapa. Kwa nini anafika mahala anakojolea maskani yenu ya kulia ndumu? Yaani ndumu bangi. Yaani mahali wanapokula bangi wao. Basi nikamlingania, nikazungumza naye, akanambia shehe, hiyo nimekuelewa, ila leo niache, kesho tutakuja kuongea. Nikamwambia sawa, kesho turudi tena. Nikamwacha akaondoka, nikampa dawa za kwenda kunywa, kupaka na nini. Kesho yake akarudi. Aliporudi mastori kidogo tu, sema wallahi shehe, mimi natoka, unajua mimi natoka. Nikamwambia usitoke mpaka uwe Muislamu kwanza. Nikamlingania, nikamshahadilisha, nikamwapisha, nikamshahadilisha, baadaye nikamwapisha, akaingia katika Uislamu, akatoka katika mwili wa yule mtu, mpaka kesho kutwa hana tatizo yule bwana, mzima kabisa yule kijana, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mombasa tutafungua kitengo cha dua maalum katika kliniki yetu. Dhamira yetu ni nini kituo hiki cha dua? Dhamira yetu ni kuwapa fursa ya tiba wale ambao wanashughulishwa na maradhi ya kisheitani. Tanzania na Kenya kote kuna mashehe na jitihada ya tiba inafanyika, lakini nataka nikwambie ni ukweli, jitihada ya tiba wa Tanzania kidogo tumekutangulieni wa Kenya. Tunafanya vizuri sana katika hilo, kwa sababu tumekuwa na utafiti mwingi wa tiba. Hata madawa Tanzania yako mengi kuliko Kenya. Madawa haya ya mimea asili katika matumizi Tanzania yako mengi kuliko Kenya. Japo inawezekana Kenya kuna magwiji wa tiba, lakini wako wachache. Sasa tunaleta kituo hiki kwa dhamira ya kuisaidia jamii kwa watu wenye shida za maradhi ya mfano huo. Sijui naeleweka vizuri. Kuna magonjwa ya sihiri, uchawi, majini haya yako mengi. Kuna watu wamepatwa na majini, majini wanaita majini maiti, wengine wanapata majini makaburi, wengine wanapata majini sijui ya hawa wanaita majini ya ashku, majini ya, na hawa ndo wengi kweli kweli, majini wazinifu. Wamama wengi wana tatizo hili, wababa wengi wana tatizo hili. Unamkuta mtoto wa kiume mwezi wa Ramadhani kama huu, kila siku anaota anabuma yeye tu. Kwa mwezi anaota mara tatu anabuma, yuko usingizini. Shanielewa ninachokusudia? Kubuma maana yake, kubuma maana yake, maana yake, maana yake, maana yake. Kubuma bwana, mshanielewa. Unamkuta mtu kalala na mkewe hapa, lakini yuko kazini anafoka. Ha, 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 utafikiri anakimbia jogging, mara katulia. Mkewe anamwamsha, mume wangu vipi? Sasa nilikuwa naota, naona kanijia Aisha, leo nilikuwa na Aisha. Eti kamuota Aisha ndotoni anabuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Matokeo yake anakuwa mgonjwa wa nguvu za kiume. Sasa mashetani hawa wana madhara. Jini mahaba akishakuingia katika mwili, cha kwanza kabisa anatengeneza mazingira ya kukutia nuksi, na hafanyi kwa nia mbaya. Nia yake inakuwa nzuri. Nia yake yeye ni kukuzuia usipendwe na wanamume wengine au usipendwe na wanawake wengine. Sasa ile nuksi ikiingia mwilini haichagui. Kwenye kazi unaipata, kwenye biashara unaipata, kwenye mahusiano na watu unaipata. Ndio maana mtu mwenye jini mahaba mtaani haelewani na mtu, kwenye familia haelewani na mtu, kazini anafukuzwa yeye, watu wote wakosea, akikosea yeye kama kakosea, imekosea dunia nzima. Kuna watu akishika biashara, hata we unasafiri wiki moja, nikalia hapa dukani, ukirudi nusu ya mali hakuna, zishakombwa zote, na hajaiba hata shilingi 10, kwa sababu tu yeye kaumbwa na kimavi. Akipata pesa yeye ataandamwa na matatizo mpaka ziishe, ndo Siku ameshika pesa ndo mwanawe kavunja kioo cha gari ya mtu, mwingine kakanyagwa na bodaboda mguu umevunjika, huyu huku anaharisha mpaka hawezi kujielewa, mpaka pesa ziishe ndo wewe unapata amani, ujue nyumba yako ina shida. Sasa tunaleta huduma hii kwa ajili ya kuisaidia jamii. Lakini saidi tu upande wa pili tutakuwa na kliniki ya kizungu ambayo itakuwa inatoa huduma ya matibabu ya kizungu. Na Kawaida yangu, hospitali zote ninazoziweka zikiwa chini ya utawala wangu na kampuni yangu, tunatoa huduma ya matibabu kwa maimamu wote bure. Kwa kliniki yetu ya hapa itatoa matibabu kwa imamu yeyote bure. Kwa nikifungua hospitali hapa, maimamu wote hospitalini kwangu watatibiwa bure. Uje tu na maelezo ya kina, usije ukajifanya imamu kumbe muadhini. Tunamzungumzia imamu. Hatuwezi kufanya ukoo mzima, tunamzungumzia imamu ambaye makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio anasimama hapa? Kwa hiyo maimamu permanent wa misikiti yote watatibiwa bure. Bure kabisa. Na tutawapa kadi maalum. Yani tutapeleka kadi za maimamu misikiti yote, tutachapa sisi na tutapeleka sisi. Imamu ana tatizo, anataka kutibiwa, anakuja na kadi yetu msikiti, kliniki yetu, anatibiwa bure. Hata kama gharama za dawa zitagharimu 200,000 ya Kenya, tutakutibu sisi. Mpaka tukwambie tumeshindwa, tafuta pengine, kwa sababu sisi ni binadamu, hatuwezi kusema lazima watu wote mpone. Si nimeeleweka sawa sawa? Kwa hiyo, na hii ni jambo ambalo kila Muislamu atakafanya. Hata Waislamu wa hapa fanyeni jitihada. Mtu anaweza kutengeneza hospitali ya Kiislamu akasaidia maimamu wakatibiwa bure, fanyeni. Maimamu wanahitaji msaada mkubwa. Maimamu karibu wote madarueshi, maimamu karibu wote madarueshi. Hawana pa kupatia. Imamu huyo hapa Sheikh Mahmud, saa 12 asalishi, saa 7 asalishi, saa 10 asalishi, magharibi 12 asalishi, isha saa 2 asalishi. Aya TSS gani atamwajiri mtu ambaye muda wote yuko msikitini? Bakhresa gani atamwajiri mtu wote muda wote yuko msikitini? Masaa 24 ya kupumzika yeye kwake, saa 1 asubuhi mpaka saa 6. Kuna mtu anaweza kuruhusu ufanye kazi saa 1 mpaka saa 6 akulipe mshahara? Yupo? Madarueshi hawana kitu, wanahitaji msaada. Lakini hawa maimamu wanatamani watoto wao wasome international school, wanatamani wakitibiwa watoto wao waende hospitali nzuri wakatibiwe, wanatamani wake zao wavae nguo za kuvutia. Sio mke wa imamu tena kavaa nguo ilo jilibabi utafikiri mfuko wa mashine ya kusaga, muda wote linapuruza vumbi, akikupitia utafikiri umepitiwa na njemba, harufu ya kwapa utafikiri amechoma sijui maudi karaha. Sasa shida yote ya nini? Mke wa imamu anukie, imamu anukie. Lakini atapataje kunukia kama hana sosi za uchumi? Atapataje kuwa na huduma nzuri ya tiba kama hakuna kundi la watu wanaowatazama maimamu? Na wahusieni sana matajiri wa Kiislamu, jengeni vitu vya Kiislamu, muwape first priority viongozi wa Kiislamu, nao ni imamu na muadhini na mhudumu wa msikiti katika nyumba za Mungu. Nitafanya huko mbele, nafikiria huko mbele Mungu akipenda, muadhini naye nimpe fursa pia, nafikiria huko mbele kufanya hivyo. Ndio maneno atuita kwenye swala muda wote, tena bila imamu saa nyingine mpaka anasahau muda wa swala tayari, mpaka yule jamaa atangulia Allahu Akbar, kumbe anaenda kusalisha, ndo anavaa suruali yake anawahi msikitini au kanzu. Huyu naye muhimu vile vile huyu. Kwa hiyo nia yangu ni kuwekeza mazingira hayo, tuseme inshallah. Sasa msije mkanipiga vita, mnipe nguvu. Maana unaweza kusema jambo la kheri watu ndo wakapanga mipango ya kukupiga vita. Nipeni nguvu nisaidie jamii. Tumeelewana sawa sawa? Ni fikira ambayo pengine wenzangu waliotangulia hawakuwa nayo, lakini mimi nimekuwa nayo kwa sababu nimeshaianzisha. Mimi na hospitali iko South Africa mbili, moja iko Cape Town Case River, nyingine iko Johannesburg. Maimamu wanatibiwa bure. Na hospitali Mozambiki mbili, moja iko Mocímboa da Praia, nyingine iko Pemba Prevesia ya Cabo Delgado. Maimamu wanatibiwa bure. Dar es Salaam na hospitali maimamu wanatibiwa bure. Arusha na hospitali maimamu wanatibiwa bure. Mwanza na hospitali maimamu wanatibiwa bure. Dodoma na hospitali maimamu wanatibiwa bure. Nimeyafanya haya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio mchango wangu katika maisha yangu. Sina taaluma nyingine. Na kidogo nitakachopata kikifika mwaka naona naweza kutoa zaka, na mimi natoa fungu napeleka kwenye zaka, maisha yanakwenda. Na wewe Muislamu tuige. Unaweza kufanya jambo na unaweza kulitolea sadaka kwa makundi maalum. Basi makundi maalum ya kuyatazama ni wajane, maskini, amini ni wajane, mayatima na viongozi wa misikiti. Wanahitaji msaada sana.
Na kundi jingine lilosaulika kuliko yote, walimu wa madrasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao ndo wana wakati mgumu kuliko kundi lolote. Hao ndo wamedhalilika kuliko kundi lolote. Mwalimu wa madrasa kasahauliwa, bora hata imamu msikitini anaweza kuchangisha. Jambo limekuwa gumu, kaja mtu mnaweza mkazungumza ukachangisha, ukaambia waumini nina shida kadha kadha, nisaidieni, wakakusaidia. Imamu unaweza, mwalimu wa madrasa anamchangisha nani? Watoto wenyewe wanaokwenda pia wapewa kanga mbovu, juzu imechanika. Matokeo yake mwalimu wa madrasa anavyoishi maisha magumu, ndo kama hakuna kundi la kumtazama, kuna siku anatoka nyumbani hata uji hajapata. Sasa ngoja afike nyumbani, tembeza mikwaju mpaka mnajuta. Ni binadamu na yeye ana stress, alafu mmekaa pale vilio vyenye kaa nyenze. Nimefurahi sana madrasa hii, nimekuja nisoma, watu wanasoma kwa viwango. Madrasa chache sana zinasoma hivi kwamba hapa grade fulani, hapa grade fulani. Ziko madrasa zingine Mungu katutihani, chumba kimoja wale wanasoma la mtaala, wale pale alifu, wale pale alfatateni, hapa wanasema ikra hapa. Sasa wakianza kusoma kwa sauti kaa nyenze, wameingiliana ngenge ngenge ngenge. Waislamu tumeudharau sana Uislamu wetu. Sisi tuna shida gani sisi? Tumerogwa wapi? Kwa hiyo tutakuwa na huduma hiyo, semeni inshallah. Natarajia Allah akipenda tufungue kliniki hapa ambayo itakuwa na vitengo viwili: huduma ya tiba za kisayansi kwa maana ya kibiolojia na huduma ya dua kwa upande wa dua na matibabu ya sihiri. Dawa zote tutakazotumia ni dawa za mimea asilia, dawa za kisuna na zile za mimea asilia tulizorithi kutoka kwa babu zetu, ambazo kwa misingi ya Uislamu sio haramu. Tumeelewana sawa sawa? Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo niombeeni sana dua katika hilo. Mwisho nitoe tangazo tena nilirudie kwamba Mungu akipenda tutakuwa na kongamano la kina mama na dua maalum kwa wanawake wote wa Mombasa, wenye matatizo, wenye shida, wenye haja, muende mkawaambie majumbani. Tangazo hili mkawaambie kina mama majumbani, katika ukumbi wa Bin Zaid kuanzia saa 3 asubuhi siku ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 6 2018 hadi saa 7 mchana tutakuwa na mada mbili na dua maalum. Na hii dua maalum itafanywa na mtu maalum. Nani watamuona kina mama hapo hapo? Tuseme inshallah. Mada zitakuwa mbili. Ya kwanza tutazungumzia njia za uzazi wa mpango, faida na madhara yake. Tunataka kuongea na kina mama juu ya athari ya njia za uzazi wa mpango, waende wakawaelimishe mabinti zetu wadogo wadogo ambao wanavunja ungo na wameshaingia katika dhambi ya zinaa kwa spidi kubwa sana, kwa sababu dhamira ya kutangazwa uzazi wa mpango na kupigiwa debe katika kila kona ni kuwashawishi watu wazini na waogope ukimwi na magonjwa ya zinaa, lakini wasiogope athari za zinaa mbele ya muumba wao. Tafiti ya kisayansi inaonyesha asilimia 70 mpaka 80 ya watumiaji wa njia za uzazi wa mpango ni watu wenye umri under 23, chini ya miaka 23, ambao wengi hao ni wanasoma, wako mashuleni, ambao hawajaolewa, lakini wanatumia kondomu wasipate mimba ili wazazi wao wawaone wako salama. Wanatumia vidonge wasipate mimba, wazazi wao waone wako salama. Wanachoma sindano, wanatia lupu na vitanzi na pamoja na vipandikizi ili wazazi wao waone wako salama. Lakini kama ungefanyika inspection kwenda kuwakagua katika maumbile yao, hao wote chini ya under 23, ukiwakuta wasichana 10 chini ya under 23, yani under 23, waliobakia na sildi zao hawazidi watano, hawazidi watatu. Katika 10 hawazidi watatu. Wengine wote tayari Messi keshafunga goli katika timu zao. Nakwambieni ukweli ndugu zangu, mabinti wetu wengi wameharibikiwa. Sasa mzungu yeye nia yake ni kuwataka vijana mabinti wa Kiislamu wawe wazinifu tu basi. Ndio maana wanatangaza sana kondomu. Sasa we baba, muda wa kukaa na mtoto wako muongee juu ya swala la matumizi ya kondom na zinaa. Culture ya Kiislamu inagoma, culture ya Kigiriama na ya Kipwani inagoma, lakini muda wa kukaa nao huna.
Acha tukawafundishe wake zako, acha tukamfundishe mkeo au mwanao mwenyewe akiwa pale, madhara ya matumizi ya dawa hizo, madhara ya matumizi ya njia hizo, athari anayoipata juu ya zinaa na majibu atakayotakiwa kuyajibu kwa Mungu. Itasaidia sana. Akija mkeo atamfundisha mwanawe, akija mwanao atasoma mwenyewe. Himiza watoto wako, dada zako, wakaka, binamu zako, shangazi zako waje wahudhurie katika darsa hii muhimu siku ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 6 2018 saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Tuseme inshallah.
Lakini pia kutakuwa na mada ya ndoa. Tumemwalika mhadhiri maalumu, mtaalamu wa mada ya ndoa kutoka Tanzania.
Atakuwepo siku hiyo. Anakuja na ndege ya mchana kesho. Katiwa tiketi kwa ajili ya kongamano hilo tu la kina mama. Tutawaelekeza namna ya kumtriti mwanamume. Ukimuona mwanamke anakuita jina lako, Abdallah, Isa, huyo hajaijua ndoa. Wallahi mwanamke anayejua ndoa hawezi kukuita Abdallah, hawezi kukuita Isa, wala hawezi kumuita Baba Juma, hawezi. Ukimuona mkeo anakuita kwa jina au wewe unamuita kwa jina mkeo, we fulani, nyie bado hamjajua starehe ya ndoa. Starehe ya ndoa ni mume wangu, mke wangu, kwa kwenda mbele. Ukishtuka tu, mwa mke wangu.
Sasa mimi nataka ifike
Mahala wanawake wa Kiislamu wajue hilo. Watu wa pwani wengi mnaitana kwa majina na wake zenu. Uongo kweli? Wengi watu wa Coast mnaitana kwa majina na wake zenu. Mtu anakuita eti umekaa pale na vijana wenzako na washikaji zako na majamaa zako, we Abdallah. Ha? Abdallah anatakiwa akitoa pua tu aseme mume wangu, alafu sura zote zinamuelekea, alafu wewe unajua yule mke wangu mimi, unatoka kidume dume, nimeitwa na mke wangu. Sasa yuko mtu mtaalamu wa kunyoosha akili za wanawake, atakuja kuzungumza na wewe, atakubadilishia jicho kana ugua degedege. Baada ya Jumapili unawekewa chakula huku jicho linabadilika kama mgonjwa degedege. Wewe mwenyewe unafanya kujiuliza, sijui nikale chumbani, sijui ndiye hapa. Shanielewa wewe au hujanielewa? Umenielewa vizuri, usinielewe makusudi tu.
Lakini katika darasa hiyo ya kina mama tuna zawadi maalum tuliwatangazia hapa, inaitwa V24.
Ni dawa maalum ambayo kina mama watauziwa kwa 500 ya Kenya. Dawa maalum hiyo. Dawa hiyo ina kazi nne kwa mwanamke. Kazi ya kwanza kabisa, inaurudisha mlango katika hadhi yake. Zamani ilikuwa mlango ile miwili inafunguka yote, sasa utafunguka ule mdogo tu, ukitaka kupita upande upande, sio ukitaka unatoka nje utakuingia ndani utafikiri unaingia kwenye mpira, unaingia kwenye goli. Sio, umenielewa? Mlango ule unarudishwa, ule unabanwa,
Alafu patapigwa deki, harufu harufu zile za vumbi za ndani na maji maji zote ziondoke. Sometimes kwenye ndoa lazima upate muda utembee mpaka Ikulu, na raha ya Ikulu utembee kwa mikono yako bwana.
Si umenielewa? Sasa unaingia Ikulu tena unakutana na takataka, utafikiri jaa limetupiwa takataka, kuku waliooza. Pawe pananukia Ikulu.
Lakini bakteria na takataka zote ambazo zingekusababishia maradhi kwake na kwako
zitauawa kwa dawa hiyo. Ataondoa UTI, ataondoa na RTI. UTI ni urinary tract infection, RTI ni reproductive tract infection, maambukizi katika njia ya uzazi na maambukizi katika njia ya haja ndogo. Hii dawa itaua bakteria, mkeo atakuwa salama.